Spotlight.
Rayvanny yuko huko Albania na alialikwa kwa ajili ya kufanya performance kwenye show ambayo ni ya ukumbi mkubwa ambao unaingiza watu zaidi ya 20,000. So Rayvanny ameperform mbele ya umati wa watu zaidi ya 20,000 na nimeona si vibaya leo kupitia Spotlight ya ST Bongo nikakuonyesha namna ambavyo muziki wetu au bendera yetu Tanzania inapeperushwa vizuri nje ya mipaka ya Tanzania na mtu mzima Rayvanny ameshare hili tukio kwenye ukurasa wake wa Instagram na anasema Air Albania Stadium sold out, expensive love from Tirana, Albania. Alafu akamalizia kwa kuandika on God. So Rayvanny anaonyesha namna ambavyo muziki wetu unafanya vizuri pia nje ya mipaka ya Tanzania, kupelekea kupewa show ya namna hii hapa, na ameamua kutusogezea video clip, na mimi pia nimeona si vibaya ukaitazama hapa kupitia TV yako. Nazungumzia ST Bongo kwenye Spotlight kwa namna ambavyo Rayvanny amefanya hii show kwa ukubwa, kwenye ukubwa ambao tulikuwa tunautaka. So shuhudia hapa ilivyokuwa, alafu maoni yako yatakuwa ni muhimu sana. Mastaa tofauti tofauti wamepongeza kile ambacho amekifanya Rayvanny, na hii inaendelea kuwapa nguvu wale wengine ambao walikuwa wanaona kama hawawezi hivi kuweza kuthubutu na kufanya hivi ambavyo amefanya Rayvanny. So shuhudia ambacho alikifanya Rayvanny hapa, alafu tuandikie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na X, zamani Twitter @STBongoTV.
Spotlight.